Bismillahi nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Tukiwa nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, tuko sehemu ya Buguruni, tupo katika msikiti unaitwa Masjidi Msufini. Msikiti huu wa Msufini ni huu hapa mnauona mbele yenu, msikiti mdogo. Msikiti huu ni mdogo, ndo watu wote leo tumesalia Ijumaa hapa, na ni msikiti ambao hata hautoshi. Sasa Waislamu wameamua kujitutumua wenyewe, wakasema waongeze msikiti, na kutokana na hali za kiuchumi ndo msikiti umeanza kujengwa kidogo kidogo, then baadaye kwa sababu eneo lipo uvunjwe msikiti huu ili wapate kuunganisha, wapate msikiti mkubwa angalau utoke pale mpaka hapo mbele mnapopaona. Wallahi leo mimi nimekuja kutoa hutuba hapa na nimehamasisha sadaka ambazo hata 300,000 hazijafikia, zimefikia kama 260,000. Sadaka hizi kupatikana pale pale. Imamu anasema alhamdulillah, tunashukuru angalau tuwalipe mafundi. Yaani msikiti unajengwa kwa shida kweli kweli na waumini wanahitaji kufanya ibada. Kwa hiyo tuwashukuru waliochangia, lakini pia tunaomba wengine wanaona video hizi insha Allah wawasaidie waumini wenzetu. Waumini ni kitu kimoja, ni kama jengo moja au ni kama mwili mmoja. Kidole kikiugua mpaka kichwa kinauma. Muislamu mwenzio akiwa ana haja, basi msaidie kutatua. Na kuna fadhila kubwa. Watu hawa si kwamba tunawasaidia ili wavae, ili waenjoy na familia, hapana. Wapate sehemu yenye wasa ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa miongoni mwa viongozi waliotukaribisha msikitini yuko hapa pamoja na wazee, atatuelezea inshallah yeye ni nani, na kama tuna kasadaka ketu tukiwa kule Marekani. Najua nchi za nje mashallah kuzuri, umeingia ingia kule kama mkimbizi, umetafuta sheria ili upate kazi, bado hujaajiriwa kwa sababu hujapata sheria, na mambo yote hayo ili upate yanahitajika dua. Sasa toa sadaka yako kujenga nyumba ya Allah. Ukishamfurahisha Allah, sisi wote huku tutakutilia dua Allah kusahilishie na jambo lako inshallah litakwenda. Kuna wengine wana maradhi mahospitalini, wamefunga kauli na haijulikani, na mpaka wauguzi washaambiwa warudi nyumbani. Mtu ashapewa transfer nyumbani, ana watoto wanalizana tu, hawajui nini ilaji. Na kuna watu wengine wamekata tamaa, wao wanasubiria umauti tu. Lakini kwa Allah hakuna linaloshindikana. Tunajikwamua kwa kutoa sadakati. Hakuna sadaka nzuri kama sadaka kama hizi za ujenzi. Ni sadaka yenye kuendelea, sadaka ya hapa. Kwa hiyo Waislamu shimeni, msikiti ndo kama huu. Ni msikiti umejengwa juu, hii ni gorofa, chini huko kwenyewe bado hakujakamilika, hakuna finishing. Mi siku nilokuja hapa ya mwisho, hata hii walikuwa bado haijafunikwa hii zege. Mambo mengine itakiwa yaende haraka haraka, lakini uwezo mdogo sana. Kwa hiyo shimeni, tuwasaidie Waislamu wenzetu. Shekhe, tunaomba kidogo angalau wakujue waumini, Waislamu wote, na hata asiokuwa Muislamu anaweza akatoa kheri yake, Mungu atamsaidishia kwa dunia yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama alivyosema shekhe, sisi bado tunaomba msaada wa kusaidiwa, na alhamdulillah namba ya akaunti ni 33, sio ni vizuri,
33 00 37 59 67 na 7.
33 00 37 59 67. Hii ni akaunti KCB. Hii ni akaunti iliyoko KCB benki, na namba ya simu yangu ndio.
Turudie 33
Kabla ya namba ya simu narudia tena namba ya akaunti KCB, namba ya benki 33 00 37 59 67.
00 37 59 67.
Namba yangu ya simu ya mkononi kama mwalimu, kama imamu msaidizi ni 0625 0625 62 00 bwana 30 mwisho, 30 mwisho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah ndo tunakoma hapo. Inshallah kheri. Kila mtenda kheri ni vizuri, kama unaweza kuja kabisa itakupendeza, njoo eneo la saiti. Na si lazima watu wapokee pesa, mkipata hata sementi, mkipata sijui nondo, matofali inshallah. Na hasa matofali, kuna baadhi ya watu wanafyatulisha matofali, tuletee hata roli moja mbili. Kuna watu wengine wanapasua kokoto nzuri kama zile za Msolwa, tuleteeni inshallah kheri. Kuna watu wengine wanauza sementi, tuleteeni. Wengine wako Chamazi huko na malori ya mchanga, tuleteeni hata lori 5, 6, 7 hivi, Allah atakulipeni. Wengine pengine ni wale tu watu wana uwezo wa kubeba beba matofali akasaidia mafundi, pia tutashukuru, hata nguvu zinapokelewa vile vile. Inshallah Mungu akulipeni popote mlipo, na kila anayetoa sadaka yake moja, kila shilingi moja Allah ampe 100,000 inshallah. Tena ampe 1,000,000 kila shilingi moja. Kwa hiyo atakayetoa 1,000,000 Allah anajua atakavyomzidishia. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sheikh mengine.